Ndugu zangu wanahabari ambao mko kwenye sekta mbalimbali za serikali, mnapokwenda kutoa habari, hatuna shaka mtakuwa mnaenda kuelezea mambo yale ambayo yanatekelezwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kule kwenye maeneo yenu kuna mambo mengi, kuna miradi mingi ambayo inatekelezwa, miradi ya afya, miradi ya elimu, miradi ya barabara, maji na kadhalika. Tunategemea sana ni wajibu wenu kuhakikisha kwamba chama kimeshachukua hatamu ya serikali hii na kuhakikisha kwamba kinaongoza, kimeshika dola. Nyinyi kazi yenu ni kwenda kuyaelezea yale ambayo yanatekelezwa na serikali kupitia kwenye Chama cha Mapinduzi. Naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu tu niseme neno moja kwamba kwenye mikoa, kwenye wilaya kuna wanahabari, lakini utakuta kuna miradi kule imeongelewa ni mara moja tu kwa mwezi. Miradi yote ambayo serikali imeshusha fedha, miradi yote ambayo imeandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi haitekelezwi pengine popote, ni kwenye mikoa, kwenye wilaya, kwenye halmashauri na kwenye manispaa. Tunachotegemea Chama cha Mapinduzi ni kwamba ilani yetu ielezewe vizuri sana. Pale ndio kuwekwe kipaumbele, kwa sababu serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi, au sio? Hey, serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi. Hatutegemei kwamba kuna mtu atasema ule ni chama, huku ni serikali. Ilani ndiyo inayosimamia. Kwa hiyo sisi wenyewe kama chama tutafuatilizia, na nafikiri mnalielewa kwamba chama ndiyo kinasimamia serikali na kinasimamia serikali yake. Kwa hiyo tunategemea sana, nendeni mkayaelezee haya. Serikali imepewa jukumu na Chama cha Mapinduzi kwenda kuweka kioo, kwenda kuweka TV ambayo chama kinaeleza nimefanya 1 2 3. Hakuna mwingine wa kuelezea, ni nyinyi ambayo mnaelezea kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo najua katika mafunzo haya ya siku 7 mtawekewa uelewa. Wamesema hapa, naibu katibu mkuu amesema kwamba mtawekewa uelewa, mtaangalia nidhamu, mtaangalia kuwa na usiri na kadhalika na kadhalika, na pili kutoa taarifa zilizo na ukweli, taarifa ambazo zina data ambazo ziko sahihi na kadhalika na kadhalika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nisiseme mengi, maana yake leo hapa nimekuja kutoa salamu tu za chama, lakini ningeomba sana wenzetu kule kwenye manispaa, kwenye serikali, kwenye sekta binafsi pia na sekta zingine ambazo zipo za serikali hasa hapa, mtakuwa mkitoa taarifa zilizo na umuhimu, taarifa za kweli na taarifa za kuitetea na kuielezea serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu ambaye anafanya kazi kubwa sana ya kuleta maendeleo, na maendeleo hayo hayataweza kumfikia mwananchi kule kwenye kitongoji, kumfikia mwananchi kule kwenye kijiji, isipokuwa ni nyinyi wanahabari. Mtakaporudi hakikisheni kwamba hayo ndio mtakayokuwa mnayaelezea na chama ndipo kitakachokuwa kinawekwa mbele zaidi.